Tungependa kufahamu umekuwa ukihudhuria matamasha haya ya Sauti Busara. Kwanza tuambie ni mara ngapi, lakini pia nini kinakufanya urudi tena na tena kila baada ya likitokea kila mwaka?
Busara nafikiri ni kama busara yangu ya pili au ya tatu, lakini ninachokumbuka ni kwamba mara mwisho kufanya busara ni kama miaka 5 au 6 iliyopita. Kwa hiyo kwangu mimi hii ilikuwa ni been a long time coming. I couldn't wait to be here. Kwa hiyo nashukuru I'm finally here, nimefanya yangu, watu wamepokea, nimefurahi pia, umenielewa. Lakini nafikiri nakuwa nachaguliwa kuja kwa sababu ni wasanii wachache Bongo ambao wanaweza kufanya performance na live band, na kama unavyojua theme yao 100% live. Kwa hiyo and live performance si ya kila mtu. Nachoipendea mimi hii kitu ni kwamba inapelekea msanii anaanza kuwa anaishi like healthy living, healthy eating, kwa sababu unajua ku perform live inakulazimu mtu unapiga matizi, unapiga matizi unaanza kugundua kama unahitaji kupunguza carbs na nini, so unajikuta unaacha tu kuwa unagusa wali, ugali, viazi, mikate, mandazi, chapati na vitu kama hizo. Unaanza kuwa uko sensitive na misosi ambayo unakula na vitu kama, kwa hiyo ni kitu kizuri.
Kitu gani ambacho unatamani ungekifanya kwa miaka ya nyuma, yani going back in time, kitu gani ambacho unatamani ungekifanya au ungekirekebisha?
I just wish kama ningekuwa nafanya live siku zote, nafikiri ningekuwa niko mbali by hivi sasa, lakini ni maisha tunaishi na kujifunza, we live and learn. Yeah.
Nimesikia mara nyingi wanasema kwamba wasanii au watu maarufu waga wanapoteza fan base kwa kiasi kikubwa pindi wakioa au kuolewa. Wewe sasa hivi umeoa, hongera sana. Do you think inaweza ikateteresha kidogo fan base yako?
Yani kwanza umenikumbusha kitu ambacho nimesahau kufanya pale jukwani. Nilitaka niwatangazie kwamba this was my first show as a married man, alafu nimesahau. It's so good. Yeah, hii ilikuwa show yangu ya kwanza nikiwa kama mume wa mtu au mtu ambaye kaoa. Asante. I distract chochote kwa sababu kwanza unajua unapokuwa katika ndoa inakusababisha unakuwa unaishi maisha ambayo yako straight kidogo. Unakuwa sio muni muni, unakuwa ni mtu ambaye unazingatia vitu vingi vya msingi zaidi kuliko mambo ya kijingajinga au mambo ya juu juu yasiokuwa na msingi.